Umeona hiyo clip? Ndo niliamini kwamba uchawi kweli upo. Huyo ni mwizi baada ya kuiba madirisha. Sasa kabla sijaendelea kukusimulia nini kilitokea, bonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu yote nayokukusanyia kutoka duniani kote, yani clip zote ambazo wewe utakuwa ni ngumu kuziona, utaziona hapa hapa, nitakuwa nakukusanyia na kukuwekea hapa. Twende kwenye hilo tukio. Huyo bana ni mwizi, aliiba mageti alikuwa madirisha, kumlazi, madirisha alikuwa akitengenezwa, yeye akaenda akayaiba. Aliyemwibia kumbe ni mtoto wa mjini baba. Kaenda akarusha dude, kampiga uchawi, kampiga kitu. Jamaa unaambiwa aliyeiba hayo mageti usiku, kazunguka nayo hayatoki kichwani, kila akitaka kuyatua babu hayatoki. Aisee, duniani kweli uchawi upo. Angalia hapo, ikabidi aanze kuhangaika kuyarudisha. Tena kafika kwa mwenyewe kaanza kukata na mauno. Angalia mauno anayoyakata hapo. Jamani, wanakuambia kitu cha mtu kiogope. Huwezi kujua mtu kakipatia wapi. Wengine wanaweka CCTV camera, ila kwa wajanja zaidi watoto wa kijijini huko, wanatokea kijijini kaja kuwaso mjini. Anatoka kwao kaaga, huwezi kuiba kitu chake kirahisi. Angalia sasa kama huyo kaiba, mwisho wa siku kapigwa kitu, yani kazunguka na kuzunguka usiku kucha, mzigo hautoki kichwani, mpaka kaamua kurudisha yeye mwenyewe kwa mwenye nao. Hebu nenda kwenye comment hapo. Kwa mfano angekuwa amekuibia wewe ungempa adhabu gani huyo? Na wewe ungefanya hivyo hivyo kwenda kwa mtaalam na kufanya mambo arudishe mwenyewe, au ungemwachia Mungu? I say, kiukweli nimeamini duniani madawa yapo na uchawi upo. Kwa hiyo kwa nyie mnaopenda wizi, usiombe kikakukuta hicho. Tumezoea watu wakikamata wizi wanawapa adhabu mbalimbali, lakini huyu adhabu aliyopewa hatarudia tena. Na nikupe kisa kimoja, kuna wale jamaa wale wizi wa kutumia vidole wale, unakuwa umepita mtaani hivi, anaingiza kidole anakuibia. Sasa hiyo ilimkuta kijana mmoja, kakutana na mzee mmoja anatoka kwenye mambo yake ya wakulima. Wao wakulima, unajua wazee Wasukuma huwa wanatoka kuuza mazao, wamevaa makoti yale makubwa, kaweka hela. Yule jamaa kamlia target yule mzee. Yule mzee katika pita pita zake, jamaa kaingiza mkono. Kuingiza mkono kuna ule mkoti, kila akitaka kutoa ule mkono hautoki. Kila akitaka kutoa ule mkono hautoki. Kaanza kumlilia yule mzee, anamuomba samahani. Yule mzee alichofanya yeye alikuwa haongei, akanyoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Kufika kituo cha polisi, yule jamaa anaanza kujitetea, mzee haongei, kwani ulikuwa unataka kufanya nini? Yule mwizi akaanza, jamani, mimi ni mwizi, naomba mzee unisamee. Huwezi amini, yule mzee tukafanya vitu vitu vyake pale, mkono ukatoka. Akamwambia usirudie tena. Kwa hiyo watu wana dawa, kila unayemuona usifikiri ni mtu wa kumuibia. Na nashangaa sana hawa wizi wanaofanya uwizi wa namna hii, wanakuwa wameriski maisha yao kwa vitu vidogo. Na unaweza ukashangaa, unaona hayo mageti, huyu mtu katengeneza kwa gharama, ila yeye bei anaenda kuuza au anaenda kupima vyuma kwa kilo. Yaani mtu katumia gharama kubwa, afu yeye akiiba anaenda kupima kwa kilo. Kwa kuta hata kilo haizidi shilingi 200 au 300. Afu yeye mtu huyo katengeneza hayo madirisha kwa gharama kubwa sana. Wizi sio mzuri, kila siku nasisitiza. Kijana, hebu tujitume, tufanye kazi yoyote. Unajua siku zote kijana, ili kusudi tupate maendeleo hatutaki kubagua kazi, na ndio maana unaona mimi hapa niko nakomaa. Siwezi kuwa mwizi, bora nikomae na kazi yangu hii. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Wizi sio mzuri. Twende kwenye klipu inayo. I say, umeona hiyo clip hiyo jamaa anapiga push up hapo. Itakuchekesha sana. Kisa cha huyo mwamba mpaka kushikwa na maaskari kwanza kupiga push up. Wewe bonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio nayokuandalia. Huyo jamaa alikuwa anakunywa maji. Kunywa maji akachukua lile kopo akarusha barabarani. Kumbe maaskari wamemuona. Safisha jiji. Wakamkamata, ndio unaona adhabu anayopewa hapo. Sasa hebu turudi tu kwa hali ya kawaida. Unapita mtaani unakuta mji ni msafi. Wewe kama raia mwema ambao una akili zako timamu, umetumia maji yako vizuri, unaenda kurusha barabarani. Na hiyo tumesha kutana nayo kwa watu wengi sana. Na mwingine huyu amerusha kopo. Kuna wengine wanakuta kabisa sehemu iko vizuri, Yeye anaenda kutoa lidudu lake, anakojoa pale. Yaani sio chooni, sio sehemu yoyote ambayo inahusika, hadi unakuta kabisa wameandika uruhusiwi kukojoa hapa, lakini mtu anatoka na anatoa kabisa dudu lake, anaenda anakojoa pale. Huo kweli ni ustaarabu kweli huo? Au mtu kama huyu hapa kanywa maji, alafu kamaliza kachukua kopo karusha. Wewe unafikiri ukipewa adhabu kama hiyo utahisi watu wanakuonea kweli au watu watakuwa kwenye haki? Yaani unapokuwa unapita kwenye mji unauona mji uko safi, usifikiri mji unajisafisha. Kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kusafisha mji. Lakini sasa kuna uchafu wa makusudi kabisa. Mtu kweli, mtu mzima una akili yako, unatoka eti unaenda kurusha kopo barabarani, umemaliza kunywa maji. Shikilia kopo, maliza. Kuna baadhi ya sehemu kuna dustbin, nenda kaweke. Mwisho wa siku nyie ndo mnakutanaga na adhabu kali, afu mwisho wa siku mnaanza kulaumu serikali. Oh, serikali inaonea raia, inaonea. Sasa wewe angalia tukio kama hilo ambalo tu kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kulifanya. Na sio kusema leo fanya eti hana akili, anayo akili timamu na anachokifanya anajua kabisa ni kosa, lakini kaamua kukifanya. Jamani, ukiona mkoa unaongoza kwa usafi na unasifika kwa usafi, sio kitu cha kawaida na kufikiria tu kwamba eti unajisafisha wenyewe. Hapana, kuna watu hapo kwa ajili ya kazi hiyo na hao watu wanalipwa. Sasa nisiongee sana, twende kwenye klipu inayofuata. Umeona hilo tukio? Hilo tukio limetokea South Africa. Huyo mdada alikuwa na saruni yake huko South Africa. Sasa kabla sijaendelea kukwambia ni nini kilitokea, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu tofauti tofauti. Turudi kwa huyo dada. Huyo dada alikuwa anafanya kazi South Africa, kwani alikuwa na saluni yake. Baada ya Wasauzi kuanza kuwafukuza raia wa kigeni warudi kwenye nchi zao, huyo dada akaona msinitanie, siwezi kuondoka hivi hivi nikaacha. Yeye akaamua saruni yake kuvunja kila kitu. Hiyo ndio ile wanakwambiaga kama tukose wote. Maana kuna watu South Africa tumeona kuna clips zilikuwa zinasambaa. Kitendo cha raia wa kigeni kuondoka, wao ndo wanapata fursa ya kuanza kuiba mali za watu. Yaani wanaanza kuiba mali za watu. Kwa hiyo huyo dada akaona kwamba si kesi, mmetufukuza, siwezi kuacha kila kitu. Kama unavyoona hapo, ameamua kuivurugua saluni yake na kuharibu kila kitu. Hebu nenda kwenye comment hapo. Huyo hicho anachokifanya huyo dada yuko sahihi au hayuko sahihi? Kwa mfano ungekuwa ni wewe, uko kwenye nchi za watu, umeamua kufukuzwa tena, wengine sasa hivi ukizubaa, ukikutwa, ukiojiwa, uko una maelezo mazuri ni fimbo. Unajua mtu anapokuataki haraka haraka na kuanza kukuhoji vitu haraka haraka, lazima utakuwa unangatangata maneno. Sasa ukingatangata tu maneno na wewe ungeweza kuiacha saruni na kila kitu? Ungekuwa ni wewe? Hem, nenda kwenye comment hapo. Turudi kwa Wasauzi. Wasauzi kila siku mimi nimekuwa nikiwapa ushauri. Msifikiri nchi kama nchi huwa inajengwa na wazawa tu. Hapana. Nchi ili ipate maendeleo lazima kuwe kuna watu wa kigeni. Yaani unajua nikwambie kitu kimoja, ni kama vile watu mnakuja kubadilishana mawazo. Raia wa kigeni aje kwako, mbadilishane mawazo matilio, na wao wa kwenu waende kwenye nchi zingine wabadilishane. Na ndio maana nakwambia siku zote sehemu yoyote yenye wazawa kupata maendeleo ni ngumu. Hata tu kwenye mitaa yetu huku sisi unaangalia watu wanaokuja kufanya maendeleo kwenye mtaa ni watu ambao wametoka kwenye mitaa mingine, na sisi wenyewe tunatoka hapa tunaenda kufanya maendeleo kwenye mitaa mingine. Hiyo unajua inatokana na nini? Unajua unapokuwa kwenye mtaa wako kuna baadhi ya kazi tu utaanza kuzibagua. Kwa mfano huwezi kuuza karanga ukiwa kwenye mtaani kwako. Una wengine unakuta mtaani washajiona wao ni maarufu kwa sababu kazaliwa pale, kakulia pale. Sema mimi star bana, nitauzaje karanga? Kwa hiyo ukitoka ukaenda kwenye mtaa mwingine huko, unaweza ukajishangaa hiyo biashara kumbe Mwenyezi Mungu ndo kakupangia itakuinua, unafanya unainuka. Na mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo bana, huwezi kujenga mtaa au kulijenga taifa kwa raia wazawa. Lazima wageni waje na waje kuwekeza. Na ndio maana umeona kwenye kwa mfano serikali yetu inaruhusu mpaka wageni wawekezaji wanakuwa wanatumia akili, wanajua mgeni akija kuwekeza hapa hata raia wangu watapata ajira. Sasa wewe fikiria, kuna clip ilisambaa, kuna jamaa alikuwa anaongea huko huko South, ameajiri wafanyakazi zaidi ya 30 wa South Africa, alafu wamemfukuza. Wewe unafikiri wale, yani huyo mtu mmoja wamemfukuza akiwa na familia yake haiwezi kuzidi watu 6, 7, 8. Lakini Au watu 30 ambao watakosa ajira na wanafamilia, unafikiri nini kitaendelea hapa? Zaidi ya huko huko kwenye nchi yenu, hapa hapo nyie kwa nyie mnaanza kupigana ngeta. Kwa wale ambao mjui ngeta anamaanisha kabali. Kwa hiyo bana, siku zote sehemu yoyote haiwezi kujengwa na wazawa. Hata wazawa sawa wanaweza wakaijenga, lakini kwa asilimia kubwa wageni ndo waga wanakuja kuweka, sababu mgeni habagui. Na Wasauzi kinachowaponza zaidi mpaka kufukuza raia wa kigeni ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Sasa watu ambao walikuwa wanafanya kazi na kuijenga South mnawafukuza, mnabaki wavivu. Haki ya Mungu. Yaani mnamtoa mtu mpiga kazi, mnamweka mvivu. Ngoja tuangalie kinachoendelea huko. Na tumeona kwenye kombe la dunia South Africa kipindi wanacheza walikuwa wakifungwa tu karibia nchi zote zile wanao South, hadi watu wa Afrika walianza kushabikia timu zingine kuliko kuishabikia South Africa kulingana na kile walichokuwa nakifanya. Sasa nisiongee sana, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Twende kwenye clip inayofuata. Aisee, umeona hiyo clip hiyo ya huyo mwamba analia? Aisee, huyo jamaa kacheza kamari akaliwa milioni 165 kasino. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe aisee, ili uwe wa kwanza kupata matukio yenye kuburudisha, kuelimisha na kuchekesha pia. Turudi kwa huyo jamaa. Huyo jamaa unajua siku hizi kamari zimekuwa nyingi mpaka kwenye simu, mpaka kwenye makasino. Jamaa akatoka zake kaenda kasino, Kaenda kucheza kamari, kapigwa hela yani pesa za Kitanzania milioni 165, mpaka akaanza kupiga makelele. Mtu mzima unayemuona hapo huyo ni mtu mzima. Jamani, turudi kwenye uhalisia. Kamari sio mchezo mzuri. Yaani ukiendekeza kamari, ipo siku utajiweka na wewe bondi. Sasa wewe fikiria hiyo milioni 165 mtu kaenda kuicheza kamari, alafu unakuta hapo bado mambo yake, yani maisha yake, biashara yake ilikuwa inategemea hiyo pesa. Mtaji mzima kaenda akauweka pale, umeliwa. Wewe unafikiri kwenye huo mtaji ni watu wangapi wanakuwa wanamtegemea yeye kupitia hiyo kazi? Sasa milioni 165 imeliwa, ni kama vile wameliwa watu kikundi kizima huko nyuma, yani watu wengi walikuwa wanategemea hiyo biashara. Na ndio maana unamuona jamaa anapiga mayowe. Jamani, unaweza ukamwona, ndio maana nakwambia sio kila mtu unayemkuta barabarani ni wa kumshtua. Sasa unafikiri mtu kama huyu hapo kaliwa hizo hela, kafika kakaa barabarani, unafika unamshtua, si anakufa? Tayari hapo moyo wake umeshajaa. Haki ya Mungu. Kuna vitu vingine sio vya kujaribu. Kamari, Kuna kadude kanaitwa Kavieta. Hako ndo kiboko ya mabisho sasa hako. Sitaki kuzungumza mengi zaidi. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Hebu twende kwenye tukio linalofuata. Ila nikukumbushe tu kwamba kamari sio nzuri. Walioweka kamari sio wajinga. Eti anaweka tu, wewe unakuwa unamla. Unafikiri ni mjinga? Yeye sio mjinga. Twende kwenye klipu inayofuata. Umeiona hiyo klipu hiyo? Hao ni madada poa, wamemwashia moto mnunuzi. Sasa kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo nakuandalia kutoka sehemu mbalimbali kwenye pande hii za dunia. Sasa turudi kwenye hiyo clip. Huyo jamaa bana, inaonekana alielewana na dada poa. Kuelewana wakawa wameenda kufanya mambo yao. Lakini katika kufanya mambo yao, jamaa akaamka asubuhi hana hata 100. Hana hata 100. Alafu dada poa sasa ndio nikwambie kitu kimoja kwamba dada poa na ushirikiano. Angalia wanachomfanya hapo jamaa. Kaamua kudhalilika jamaa. Bara katoka vizuri, kaenda kamaliza haja zake vizuri, lakini kwenye kutoa mkwanja kulipa. Sasa unajua hii ina pande mbili. Hata hawa madada poa kuna muda unaweza ukaenda ukatoka naye, lakini kama usipokuwa mjanja asubuhi unakuta huna hata 100 na bado anakudai hela umpe. Yaani kaisha kuibia. Sasa hebu fikiria kwa mtu mzima mwenye akili timamu, umeenda kumchukua mdada kwa ajili ya haja zako. Alafu umeshamaliza, unaamka asubuhi unakuta una hata 100. Ni kweli una hata 100 au umeibiwa? Hapo kuna mambo mawili kama ninavyokuambia. Sasa turudi kwenye jambo la kwanza la kwamba umeibiwa. Sasa kwa huyu dada poa turudi kwake. Sasa wewe umemwibia mtu alafu bado unakomaa akulipe. Haki ya Mungu.
Hii ni hatari sana. Unajua hatuwezi kubeza kazi yenu kwa sababu unajua kuta kuna wengine wanafanya hivi, wanalisha familia, wanasomesha, na kuna wengine wanafanya hivi ni starehe. Unajua kuna mtu mwingine kwenda kujiuza kwake ni starehe. Yani yuko lazi tu akajiuza, yani kwake ni starehe. Sasa tuseme tu ni starehe yako, hatuwezi kukupangia. Lakini kwa nini unafanya kitu kama hicho? Mtu kaja mmeelewana vizuri, afu baadaye unaenda unamuibia, afu bado unaenda unaendelea kumdhalilisha. Kaa ukijua malipo ni duniani. Kile unachomfanyia mwenzio leo, kesho kinaweza kikakukuta kwako wewe au kwa mtoto wako. Au unakuta hata hiyo kazi unaoifanya inapata laana. Unajikuta miaka nenda rudi wewe unafanyaga hiyo kazi na hufanyi maendeleo kwa sababu ya matukio ambayo unayafanya. Unapata mteja sawa, lakini akitoka hapo unampiga tukio, uendelee hii. Lakini kama unafanya kazi yako sawa kistandard, si hatuwezi kunani kwa sababu na nili yako, malizana na mtu vizuri basi. Turudi kwa hawa washikaji wanaonunua sasa. Alafu kuna washikaji wengine ni washenzi sana. Kaenda kamkuta mdada wa mtu kakaa pale, kaelewana naye, katoka naye. Kufika huko kamfanyia dada watu mambo mengi, kampiga kila staili. Kamaliza sasa pale, unajua mtu kamaliza haja zake. Anaanza kufikiria hivi kweli nitoe ile hela? Ah, ile hela hamna bana. Hela kaniambia nyingi. Anaanza visa. Sasa unakutana na dada wengine wamevurugwa. Yaani usije ukamwona mdada akakaa hapo ukamchukulia kinyonge. Au pia wana umoja wao, wana timu zao. Utakuja kutolewa macho, utang'olewa hizo kila kitu hizo. Mpe mtu hela yake. Mtu umemaliza haja zako, mpe mtu hela yake. Sasa mtu umeenda umembinua, umefanya hivi, kumlipa inakuwa issue tena. Ndo unaona kama hapo wamemjazia nzi na wanamrekodi. Sasa fikiria, li mtu unaweza kukuta lina familia, lina mke na watoto, wanakutana na klipu kama hiyo. Umetoka kununua dada poa, umegoma kumlipa, kisa tu umeona mimi siwezi kumlipa, nimeshamaliza haja zangu. Wanakutana na klipu kama hiyo. Ndoa huna tena. Japo wanaume wengi wakifumaniwaga ndoa kuvunjika ni ngumu. Yaani kwa mwanaume mwingine hapo umeshajizalilisha mpaka ukweni. Utandawazi sasa hivi uliopo ni kuheshimu sana misingi, kwa sababu kila mmoja yuko mtaani anatafuta content. Hata wewe na kasimu ili mradi karekodi tu. Yeye akishakupata kwenye tukio akakurekodi, anaiomba tu AI, naomba unisafishie vizuri huyu. Unatoka umewaka. Tena AI ilivyo ya kishenzi, kama ulikuwa umetoka nyumbani umepauka unavunga una hela, inakutoa umeng'aa kinoma, kumbe hili jamaa lina hela. Bana, usawa tulionao sasa hivi, kama mmeelewana kitu na mtu, hebu kila mmoja tu adili kwenye makubaliano. Sio vizuri kugeuka makubaliano ambayo mnakuwa mmekubaliana. Hata kwa Mwenyezi Mungu pia ni dhambi. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Sitaki kuongea mengi sana, maana na maklipu mengi mpaka na ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe, usipitwe. Na kwa wale ambao hawajabahatika kutazama klipu zangu ambazo nimeziachia, wewe endelea kufuatilia clip hapo. Ziangalie mwanzo mwisho, usiangalie nusu nusu, maana kuna matukio yatakupita. Yaani usiangalie nusu nusu, bonyeza mwanzo mwisho. Ulikuwa na mimi Nyafe Nyafe aka King Fenya. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.